Ndugu zangu, niwaambieni tu jambo moja. Katika maisha unaweza ukafikiri furaha ya ndoa ni kuoa au kuolewa na mchekeshaji. Unaweza ukaoa au ukaolewa na mchekeshaji alafu muda wote ukawa unanuna, kwa sababu ndoa haihitaji mchekeshaji, wala furaha ya ndoa sio mchekeshaji.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Hapo vipi? Ndugu zangu, leo tupo katika mkutano wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Igunga. Si mwingine ni Nicholas George Ngassa, ambaye nyinyi ndiyo mliotoa kura kwa ajili ya kumchagua kuwa mbunge. Baada ya Chama cha Mapinduzi kumpa nafasi ya kupeperusha bendera mwaka jana na mkatoa kura zenu kwa ajili ya kumfanya Ngassa kuwa mbunge. Kwa kweli Wanaigunga mlitenda haki katika kutoa kura zenu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, mbunge ana majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza, yeye kuwa sauti ya wale anaowawakilisha. Niko ameweza kuwa sauti ya Wanaigunga. Jukumu la pili la mbunge ni kuhakikisha anakuwa kiungo kati yake yeye na wananchi, yeye na halmashauri, yeye na bunge. Ngassa hili amelifanya. Mungu awabariki sana. Lakini la tatu, kazi ya kuwa mbunge ni kuhakikisha unakuwa mbunifu, unashirikisha, unasikiliza na unapokea kile ambacho kinafaa kutoka kwa wale unaofanya nao kazi. Kila aliyesimama hapa ameonyesha Nicholas Ngassa anafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, na ndiyo maana mafanikio makubwa yanapatikana. Ndugu zangu Wanaigunga, katika wakati tumepata mwakilishi sahihi, ndiyo wakati huu sasa tulionao tukiwa na mbunge anaitwa Ngassa. Mimi niwaombeni kwenu mambo mawili tu. La kwanza, hakikisheni mnampa ushirikiano wa kutosha Ngassa pale anapokuja kwenu kwa ajili ya kuibua miradi ya maendeleo kupitia vitongoji, vijiji na kata zetu. Twende tukamuunge mkono Ngassa ili aweze kutekeleza yale ambayo tutakaokuwa tumekubaliana. Na hiyo kazi Ngassa anaiweza, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kiliamua kumpa kijana ambaye anaweza kukimbia dakika 90 na anaweza kuongeza 90 zingine za kwake, na Ngassa sasa anaupiga mwingi kweli kweli. Kwa uwakilishi wake Ngassa, leo ninapozungumza na nyinyi katika mji wetu huu wa Igunga, tumeweza kufikiwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria, mradi ambao umeenda kupunguza na kuondoa changamoto zetu za maji kwa kiwango kikubwa. Lakini nini ambacho amefanya Ngassa? Ngassa kwa kushirikiana na IGUWASA wamekaa chini wakaweka mchoro kwa maslahi ya kuhakikisha Wanaigunga wanapata maji kwa uhakika, kila mtu anakuwa ni rahisi kuweza kuunganishiwa maji. Na leo tunapozungumza katika mji wenu huu wa Igunga, watu wanapata maji bila tatizo la aina yoyote. Uongo kweli? Huyo ndiyo Ngassa ambaye kazi anayoifanya ni ya kushirikiana na nyinyi kwa mamlaka zote kuhakikisha maendeleo ya jimbo la Igunga yanapatikana. Naomba niwakumbushe kidogo, wakati anaingia Ngassa katika jimbo hili, tazamo na hali halisi ya maji ilivyokuwa katika mji huu. Mji huu uzalishaji wa maji ulikuwa ni cubic mita 1850. Watu waliokuwa wameunganishiwa maji walikuwa ni watu 1467. Chini ya ubunge wa Ngassa akishirikiana na mamlaka ya maji ya IGUWASA, leo tunapozungumza mji wenu huu wa Igunga unazalisha cubic mita za ujazo wa maji 4350.
Wateja waliounganishiwa maji ni wateja 7915. Ngasa oye! Iguwasa safi! Haya ya kwa nini yamewezekana? Yamewezekana kwa ajili ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni ubunifu alionao Ngasa. Mapungufu ambayo yaliyokuwepo kwa Iguwasa, walimueleza mbunge wao kwamba wananchi wetu ili waweze kufanikiwa kunahitajika vifaa, na vifaa hivyo hatuna sisi, vinahitajika vikanunuliwe, na fedha zinahitajika zipatikane wizarani, na sisi hatuna fedha. Kwa sababu Ngasa ni msikivu, Ngasa anaheshimika, Ngasa anasikilizika. Aliweza kwenda kutoa kilio hichi kwa waziri wa maji Jumaa Aweso, na hatimaye mamlaka yetu hii imeweza kupata wataalamu wazuri ambao wanaweza kuja kuwatumikia Wanaigunga, na leo hii tunapozungumza mamlaka iko vizuri na inatoa maji vizuri. Si mwingine ameweza kufanikisha haya ni mbunge wetu wa jimbo hili Nicholas Ngasa kwa kushirikiana na watu wa Iguwasa. Lakini katika mji wetu huu wa Igunga au jimbo hili la Igunga ambalo lina kata 16, lina vijiji 61, yako maeneo ambayo tayari yana shida kubwa za maji. Ngasa ameucheza mpira huu wa maji kiuhakika. Leo tunapozungumza, katika muda wa kipindi kifupi, mamlaka ya maji ya RUWASA katika jimbo hili imepokea zaidi ya bilioni 200 na ambapo tunatekeleza maji katika kata 6 na miradi hiyo inaendelea katika vijiji mbalimbali. Hii ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Ngasa. Mbunge huyu kwa kweli aliomba nafasi hii akiwa na dhamira ya dhati ya kuwatumikia. Ni jukumu letu kuhakikisha tunamuunga mkono. Ndugu zangu Wanaigunga, niwaombeni sana tuendelee kumuunga mkono Ngasa. Ngasa ni mtu sahihi kwa wakati sahihi na maendeleo sahihi ya Wanaigunga, na Ngasa anaweza kufanya haya kwa sababu ya jambo moja tu: ana rais muungwana sana, ana rais mwema sana, ana rais ambaye anawasikiliza Watanzania. Ni mtu ambaye anaumia kwa pale anapoona Watanzania wanapata shida. Ngasa anapokwenda kulia kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, hasiti, anatoa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Na ndio maana leo ninavyowaambieni, Ngasa amepewa fedha na Mama Samia kwa ajili ya miradi mbalimbali, na leo hii miradi inatekelezeka. Ukiangalia katika TARURA, Ngasa amepewa bilioni 1.5 kwa ajili ya kutatua changamoto za barabara. Ngasa oye! Lakini Ngasa huyu huyu amekwenda kuwasemea Wanaigunga. Leo tunapozungumza, wakati anaingia jimbo hili ni vijiji vichache sana vilivyokuwa vina umeme. Leo tunapozungumza, vijiji 61 vilivyopo katika jimbo hili, vijiji 47 vyote vina umeme, na sasa vijiji 14 vilikuwa havina umeme. Vijiji hivyo sasa vipo katika mradi na mtandao wa umeme uko unatekelezeka. Si mwingine ni msemaji wenu, ni sauti yenu, ni Nicholas Ngasa. Mungu ambariki sana, niwaombeni Wanaigunga tuendelee kumuunga mkono. Ndugu zangu, Ngasa amejua kabisa katika elimu kuna shida. Leo ninapozungumza na nyinyi, tayari amekwisha pokea fedha kwa ajili ya elimu sekondari, kwa ajili ya miundombinu ya madarasa. Tumepokea jumla ya shilingi milioni 300. Atakuja awambieni Ngasa hapa jinsi gani alivyoenda kuongea na serikali na fedha hizo zikaja. Jambo ambalo kwa mwaka huu tutamaliza wanafunzi wetu mwakani watakaoingia kidato cha kwanza na watakaoingia darasa la kwanza hawatoingia kwa mikondo miwili. Si mwingine ni sauti yenu Nicholas Ngasa ambaye ni mbunge wenu. Nami nimekuja kuwaambieni kwamba chama chetu cha Mapinduzi kilifanya maamuzi sahihi kumteua Ngasa kuwa mbunge wenu, na nyinyi mkafanya maamuzi sahihi kumpa kura Ngasa, na leo Ngasa anashinda na nyinyi, anatumika na nyinyi kuhakikisha changamoto za maendeleo yetu zinapatikana. Ndugu zangu, niwaambieni tu jambo moja. Katika maisha unaweza ukafikiri furaha ya ndoa ni kuoa au kuolewa na mchekeshaji. Unaweza ukaoa au ukaolewa na mchekeshaji, Alafu muda wote ukawa unanuna, kwa sababu ndoa haihitaji mchekeshaji, wala furaha ya ndoa sio mchekeshaji. Leo mnaweza mkaona kwamba mmeweka mbunge, lakini furaha ya mbunge, furaha ya maendeleo ni pale kuwa na mbunge ambaye anawasikiliza, ni pale kuwa na mbunge ambaye anatenda, ni pale kuwa na mbunge ambaye anawasogelea. Kwa hiyo furaha ya maendeleo ya jimbo hili la Igunga, tayari mmepata mtu sahihi. Na mimi kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa huu nimekuja kuambieni Wanaigunga, leo mlifanya maamuzi sahihi kwa kumchagua Ngassa. Mungu awabariki sana na Mungu ambariki sana Ngassa. Kwa sababu tunakwenda katika mkutano huu kwa malengo makubwa mawili. Moja, Ngassa anakuja kuwashukuru, lakini mbili, anakuja kuzungumza yale ambayo ameyatekeleza. Mimi niwaombeni sana, niwaambieni mambo mawili tu. Naomba leo uje Ngassa hapa. Mheshimiwa Ngassa, naomba uje uzungumze na wananchi hawa, uwaambie yale ambayo umeyafanya kwa maslahi yao, na la pili uwaambie jinsi gani unataka wewe kuwashughulikia hawa wananchi wa jimbo hili, jinsi gani wanaweza kufanikiwa maendeleo yao katika miradi yote hii ambayo inayotekelezwa. Naombeni sana ndugu zangu, twende tukaitunze miundombinu kwenye miradi.